Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, watu wa Mungu. Kwa majina yangu ninaitwa Naomi Boniface, nimeokoka na mpenda Yesu na Yesu ni Bwana. Yesu ni Bwana. Haleluya. Basi watu wa Mungu, inamisha kichwa chako twende tukaombe mbele za Mungu. Sisi tu mavumbi tu, sisi ni wanadamu, hatuwezi bila yeye. Oh, mtakatifu, mtakatifu, Mungu uliye juu, ketie mahali pa juu palipoinuka, tunakurudishia sifa na utukufu wewe Mtakatifu, Roho Mtakatifu, ketie mahali pa juu palipoinuka. Tunasema asante kwa kutupa neema na kibali sana wakati kama huu tunapokwenda kula chakula chako Baba, chakula ambacho kitajenga roho zetu Baba, ambacho kitatufanya kuwa imara katika ulimwengu wa roho. Mapepo yashindwe, kazi za kuzimu zishindwe, wachawi washindwe, waganga na washirikina na maajenti wote na wafasi wa shetani, Ijumaa ya leo wapigwe upofu kwa jina la Yesu, wapigwe moto kwa jina la Yesu, wapigwe radi kwa jina la Yesu, tena wakandamizwe kwa mamlaka ya jina la Yesu. Oh, Roho Mtakatifu, asante Yesu Kristo, asante Mungu wa mbinguni. Oh, Mungu uliye juu, ninakusina kukuomba watoto wako wote wanaokwenda kusikiliza mahubiri haya wakapokea uponyaji katika jina la Yesu. Baba, wajaze imani isiyokuwa ya kawaida. Zaidi ya yote Bwana, wape maisha ya kiroho yaliyo thabiti katika jina la Yesu, washinde dhambi. Au asante Bwana kwa kuwa umesikia, nami najua wewe ni mwamba tu katika jina la Yesu Kristo. Baba, asante kwa sababu utatupa macho ya rohoni na masikio ya rohoni. Zaidi ya yote, nami nitumie mtumwa wako Bwana, maana mimi ni mtumwa mbele zako nisiyokuwa na faida. Katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini, amen. Oh, kichwa cha somo kinasema tazama nikaona mbingu zinafunguka. Tazama, mtu wa Mungu andika hapo, tazama nikaona mbingu zinafunguka. Haleluya! Yaani tazama nalipokuwa katika maombi, tazama nalipokuwa nikimlilia Mungu, tazama nalipokuwa nimekata tamaa, mbingu nikaziona zimefunguka katika jina la Yesu. Nikaona tumaini la ushindi, tumaini la wokovu, tumaini la kunitia moyo Yesu Kristo. Hakika yeye ni mwamba. Tusome Matendo ya Mitume. Matendo ya Mitume sura ya 7 mstari wa 56. Maandiko anasema hivi: akasema, tazama naona mbingu zinafunguka na mwana wa Adamu amesimama mkono wa kuume wa Mungu. Wakapiga kelele kwa sauti kuu, wakaziba masikio yao, wakamrukia kwa nia moja, wakamtoa nje ya maji, wakampiga kwa mawe. Nao wakamshinda, wakaweka nguo zao miguuni pa kijana mmoja aliyeitwa Sauli. Wakampiga kwa mawe Stefano, naye akiomba akisema, Bwana Yesu, pokea roho yangu. Akapiga magoti akalia kwa sauti kuu, Bwana, usiwahesabie dhambi hii. Akisha kusema hayo akalala. Na Sauli alikuwa akiona vyema kwa kuua kwake. Mtumishi, mwinjilisti, mtu wa Mungu, hebu ona hii imani, hebu tazama utafakari kwamba kapigika Stefano, lakini akasema, e Bwana Yesu, ipokee roho yangu. Aliposema huku anawaambia hivi, baada ya kuona kwamba mbingu zimefunguka, wakaanza kumshambulia.
Sasa ndugu yangu, hebu ona hao watu katika maisha ya kiroho, viko vita, walisimama kweli kweli. Ai, watu walio katika Biblia aise walikuwa na imani. Ndugu zangu, hii imani ya tofauti. Yaani mtu akupige, akupiga, kushindilia mangumi, mtama, akakuzoa, akakupiga rungu kichwani, akakuchoma mguu, akafanye, alafu naseme Bwana Yesu ipokee roho yangu. Aise, anamalizia anasema, Bwana Yesu usiwahesabie dhambi. Wakati huo mheshimiwa Sauli alikuwa hodari, alikuwa yani ndo kinara. Sauli anaona nimemkomoa, acha nimuue huyu mrokole, acha nimkandamize huyo, acha nimzimishe kabisa. Hakujua yuko Mungu mwenye nguvu, hakujua kuna wakati, hakujua kuna majira ambayo hataweza kusema, ambayo atabadilishwa na magamba yako yatadondoshwa kabisa. Sauli, mbingu zikafunuka. Wenzetu wanakata roho, wenzetu waliona na mbingu zinafunuka. Je, sisi kwetu, mimi na wewe, mbingu zitatukuta, zitafunukia wapi? Ndugu zangu, mbingu zitafunuka huko kwa waganga, mbingu zitafunuka huko kwa mitume na manabii wa uongo, mbingu zitafunguka wewe huko kwenye vilabu vya pombe, mbingu zitakuja kufunguka wewe huko kwenye biashara, maisha yako yote hujui ibada ni nini. Mbingu zitafunuka kufunga utaki, mbingu zitafunguka kweli wewe kuomba utaki, taka utafuniwe. Mbingu zitafunuka kweli, tunapeleka sadaka kwa waganga, tunapeleka kuzimu Freemason, tunamwacha Yesu aliye hai. Kina Stefano baada ya walikuwa ni mitume hao, wanapeleka injili huku na huku, wakapigwa, wakatolewa nguo, wakawekewa hapo, wakashambuliwa. Akasema, e Baba, e Bwana Yesu, ipokee roho yangu. Jamani, sio tusaidie. Lakini ingelikuwa mimi na wewe inakuwaje? Tafakari, kama usingelianza kuomba, Baba shusha moto waunguze, wamenipiga, wameninarua, wakanivalisha nguo. Yesu, wapigwe upofu, wapigwe moto, wewe wewe, vyote ungeviachia. Ona wenzetu hapa, akasema, Baba, Bwana Yesu, roho yangu ipokee na usiwahesabie dhambi kabisa, bali wawe nife katika haki. Ndugu yangu Stefano huyo alipigwa mawe, pigwa mawe mpaka ubongo ukatoka huko. Ndugu yangu tumishi, naisikia mwinjilisti, askofu, tenda kazi, mtu wa Mungu uliyeokoka, ukikutana na jaribu, hebu ona huyu alipigwa. Mchungaji leo unapigwa, unapeleka injili, Bwana Yesu asifiwe, unashangaa ni mtu linatoka huko linakuingizia kidole kwenye kikwapa mpaka shati inachanika, afu naanza ninakuombea sasa hivi ufiki mbali na unakufa sasa hivi wewe. Kwa nini usiseme kama Stefano? Bwana Yesu, ipokee roho yangu, usiwahesabie dhambi. Ndugu, tumeokoka. Yani wewe ufiki mbali, wewe msalamu Yesu, nakwambia wewe umenipiga, ngoja ninakuweka kwenye maombi tena, utaota upofu wewe, utaota kinundu mgongoni wewe, nakwambia ngoja Baba, katika jina la Yesu, huyu amenipiga, nilikuwa nakutumikia, niliposema acha dhambi, Yesu shusha moto akawe chizi kweli. Mungu tusaidie, Mungu wa Israeli, Mungu wa Ibrahimu.
Tusaidiwe kabisa. Kwa hiyo huyu Sauli huyu, hizo mbingu zilikuwa zinafunuka kwa watumishi wa Mungu. Anasema natazama, nikaona mbingu zinafunguka. Maana yake Stefano aliziona hizo mbingu. Nani hapa? Akasema tazama, nikaona mbingu zinafunguka na mwana wa Adamu amesimama mkono wa kuume. Unaona, wenzetu wanataka kufa kabisa, anaona kwamba anaingia mbinguni. Hakutaka kusikia maumivu ya mwili, bali alitaka ayasikie yale maumivu, kate roho ili apate kupita, maana mbingu zimefunguka. Na akamwona mwana wa Adamu yuko mkono wa kuume, ameketi mwamba aliye imara. Na kisha hapo wakamshambulia sasa, wakamzidi Stefano. Akasema, e Bwana Yesu, roho yangu ipokee, usiwahesabie dhambi. Sauli akaona, mimi ndio mimi. Bwana Yesu asifiwe. Wanapokushambulia katika huduma, huwa wanasema sisi ndo sisi. Hawajui kwamba tunaye Yesu mwamba. Hawajui kwamba jemedari ni Yesu. Hawajui kwamba yeye hutengua kauli. Hawajui kwamba yeye anabadilisha. Hawajui kwamba iko sana majira yaliyoandaliwa. Kila mwenye kinywa, kila mwenye vazi chafu atatamani ayapate maji masafi akafue. Atatamani asikie neno, atatamani aketishwa hapo, lakini bahati mbaya atakuwa amechelewa, maana jua litakuwa limetiwa giza, nuru zote haziwaki, ni giza tupu. Hakuna anayemtafuta baba wala mtoto anayemtafuta mama, vyote ni vile vile. Kila mmoja atakuwa anatafuta sehemu yake, ni nani amshike mwenzake. Ndugu zangu, tuendelee, lakini ongeza, tuendelee kabisa. Haya, Matendo ya Mitume sura ya 8, sura ya 8 mstari ule tutasoma mstari wa kwanza mpaka wa 3. Siku ile kukatukia adha kuu ya kanisa lililokuwa katika Yerusalemu, wote wakakusanyika wakatawanyika katika nchi ya Uyahudi na Samaria, isipokuwa hao mitume. Watu wataua wakamzika Stefano, wakamfanyia maombolezo makuu. Mstari wa 3, Sauli akaliharibu kanisa, akiingia kila nyumba na kuwaburuta wanaume na wanawake na kuwatupa gerezani. Yaani Sauli alikuwa ni kinara huyu. Sauli alikuwa mchawi. Sauli alikuwa mwaga damu. Sauli alikuwa mtoa kafara. Anawaburuza wanawake, anawatia gerezani, kifungo cha milele, kifungo cha kansa, kifungo cha giza, cha ulevi, cha matukano, cha matusi. Anawatupia umo wanawake, anawatupia umo wanaume, anaua watumishi wa Mungu, anawatia tamaa. Wanaisahau kweli ya Mungu, wanafata upako, wanafata baraka, wanataka kupandishwa. Huyu Sauli alikuwa ni mchawi. Hata leo wachawi wanapoharibu makanisa wanajua kwamba wana nguvu, kumbe mwenye nguvu yupo, mwenye mamlaka yupo, anayeweza kutikisa, anayeweza kuharibu, anayeweza kuvunja miamba, anayeweza kupasua makaburi, anayeweza kukusanya mifupa yote iliyo Ndani ya makaburi ni Yesu Kristo mfalme. Huyu Sauli alikuwa anaua, anaharibu watumishi wa Mungu, anaharibu watu wa Mungu, anapiga anavyojua, lakini wakati ulipofika magamba ya Sauli yalidondoshwa. Bwana Yesu asifiwe. Wakati ulipofika magamba ya Sauli yalidondoka, na wakati utakapofika wachawi na matunguli na mahirizi na mikoba yao itateketea kwa jina la Yesu. Watakuwa katika msafara mkubwa wa kuwaendea watumishi wa Mungu, wakijipanga anga la kwanza, lakini huko huko angani Mungu ataachilia bomu la nyuklia, wataanguka chini kama sisimizi. Maana kuna majira na nyakati, wakati wa kutamba na wakati wa kulia, wakati wa kusikika na wakati usiokuwa wa kusikika, ndio uliobakia sasa. Na kila mwenye hekima yatafakari maneno haya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sauli alikuwa sugu sana, wakampiga mtumishi wa Mungu, wakampiga Stefano, wakampasua mpaka ubongo na nsi ulitoka, wakamvulisha nguo. Hizo nguo tena zikabebwa zikawekwa hapo. Ye Sauli anaona sawa kwamba mimi ndo mimi, na mimi ni mchawi, mimi ni frimasoni mkubwa, oh, mimi ni ajenti ninayepaa kutumia jani, ninaenda masafa marefu, kwa dakika 2 nafika Nigeria, kwa dakika 2 nakuwa nimefika hapa Tanzania. Kumbe yuko ambaye anasafiri masafa kutumia robo dakika, anakuwa amefika mbali zaidi dunia nzima, ambaye ni mwamba, ambaye ni Yesu, ambaye anaweza na nguvu, maana jina lake limetukuka kupita mataifa yote. Huyo ndo anatembea robo dakika tu, anakuwa dunia nzima kaimaliza kwa macho yake yakitazama dunia nzima. Lakini Sauli alikuwa akijiona yeye ni mtu bora kwa uchawi, kwa mikoba, kwa maangamizo, kwa uwaji, kwa kafara. Alitamba, alikamata wanawake, alikamata wanaume, hakuwa na huruma. Hata leo shetani anakamata ndoa yako, shetani anakamata watoto wako, shetani anakamata kazi yako, shetani anakamata huduma yako. Ndugu yangu, ngoja nikwambie, usicheke na shetani, bali mwitie jina la Yesu, mwitie tu, mwambie Yesu, unaona hiki, wewe upo. Yesu atafanya njia. Bwana Yesu asifiwe. Mwitie jina la Yesu, usimwogope. Mwitie jina la Yesu. Yule anayekwambia mimi ni mchawi, ninakwenda Sumbawanga, naenda Nigeria na uchawi wa Nigeria, wewe leta uchawi wa Yesu. Mwambie mimi nakuletea jina la Yesu tu. Maana yake yule ndo mchawi kuzidi wote. Atakupiga na mikoba yako, ataiunguza na Freemason yako, na sadaka zako zote zitateketea katika jina la Yesu. Sauli magamba yake yote yalidondoshwa. Ndugu zangu, share huu ujumbe, sambaza neno la Mungu, tufanye kazi. Yesu yu karibu kuja. Je, atatukuta wapi? Kwenye vilabu vya pombe, kwenye uzinzi, kwenye uasherati, uongo, masengenyo, matukano? Mimi na wewe hatujui, ila yeye yuko anayejua zaidi. Share ujumbe, support kazi ya Mungu, bonyeza hiyo kengele nyekundu, endelea kusupport kazi ya Mungu, endelea kushare, share, share bila kuangalia ni nani. Waambie, wape ujumbe nao. Asanteni sana, na Mungu wa mbinguni awabariki. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu, asante sana wakati kama huu tumesikia neno lako, mapepo yashindwe, kazi za kuzimu zishindwe. Baba, kila mmoja akapokee sawasawa na ulivyoahidi.
ofisini, kwenye ndoa, kwenye biashara, katika jina la Yesu. Amen.